Mimi
Ama hata kufinya simu ni shida.
Pana pana. Tulia, tulia, tulia. Host, tigwa. Moja elewa kenye nimesema. Hello, kwani ufiki?
Ah, ndio nakuja, ndio nimeshaingia.
Mbio, hata ungekuwa ushafika wewe ungekuwa unakuja mbio mbio.
Ndio nakuja. Unajua ni vile yu jamaa wa Uber.
Oh. Sawa, sawa, sawa.
Ai wewe, kama una pesa za kufika lipa tuktuk. Ni gani na mimi?
Kate, najua una relate hii story na siwezi taka kuishi kwa regret, but please niambie tu for real haukuwa involved juu najua na kuona huku.
Nimemuona hata mimi. Direct unaweza mulika venye pahali yako, eh? So unaweza angalia side ujue ni nani anaitangwa hivyo. Unamjua? Ni yeye ulikuwa unasema? Eh? Ni yeye ulikuwa unasema una smile nini na venye ulikuwa umechomeka huku? Hmm? Umekuja?
Huyu mimi.
Umefika? Huyu kid. Okay. Unaweza chukua hii kiti iko hapa mbele yangu ukae. Hmm? Chukua hiyo kiti ukae hapa.
Sasa tu nikae hapa karibu na Kate.
Mike. Mimi namuitanga Mike. Hiyo ni jina nimemzoea nayo.
Unamjua Mike?
Namjua na Mike. If kuna jina ingine mi sijui.
Sasa hiyo kwani Mike ulitoa wapi na hiyo ingine yenye ulinipea ni gani na ulitoa wapi?
Mimi naitwa Stano.
Na Mike ilitoka wapi?
Najua tu Kate. Ni Kate, maneno tu ya Kate.
Mike, seriously. Sa ni maneno yangu gani tena nimeanza?
Nikuulize, huyu ndiye Stano mwenye ulikuwa unasema?
Mi hata mnanichanganya. Mike tena umekuwa tena ni Stano ama jina yako ni Mike Stanley? Juu mi sielewi.
Hiyo Mike, hiyo si Stano. Hii Mike ulitoa wapi wewe?
Si mi nilikuwa namjua nayo juu.
Nani sasa nitaamini nani? Wewe jina yako haswa ni gani?
Naitwa Stano.
Stano.
Naitwa Stano, eh. Si tumekaa na Kate na Reggie.
Na mbona anasema we nani alikwambia anajitanga hivyo?
Ngoja.
Nigoje, nimegoja, niambie. Unacheka nini? Hmm? Unacheka nini?
Sasa tunacheka na shangaa. Juu huyu aliniambianga wao wakiwa na Regina. Hiyo ni majina yenyu ya kuitana na huko. Jina Stano ni majina zenyu na sijui na si kuna majina mko mmebandikana kwa hiyo nyumba?
Sasa hiyo maneno imetoka hoya.
Sasa mimi hapa kuna maswali ama maneno hii nimetokea wapi ama wapi. Mimi nakujua kama Mike. Mimi ulini introduce. Yaani jina yako mimi uliniambia ni Mike.
Na ukaambia Regina jina yako ni Stano.
Jina yangu ni Stano.
Kwani wewe ni ghost?
Yangu hata na ngoja. Kitu hata sitaki kuangalia kwanza. Kwanza nimejam. Ulini block. Unanizimia simu nikipiga, unani block.
Ngoja. Mimi unanipigia simu kwa nini? Kwa unanipigia simu? Wewe ni bwana ya mtu. Mbona nikupigie simu ama nichukue calls zako?
Ni sawa.
Nafaa kuinterfere na ndoa ya mtu?
Fine.
So si mimi nikijua ameolewa ama ameoana, si mimi na block number?
Ulikuwa umejua ameoa nani?
Si Regina?
Au utasema aje?
We, amkuwa mna shift nyumba?
Lini?
Nini macho iko red? Kwani umetoka kulewa?
Kushift lini? Kushift lini?
Hiyo nyumba yako. Si niliambiwa ni kushift na shift.
Unajua
Nitoke mimi nijipange kivyangu, wenyewe mnaenda mna get married officially.
mi ningesema tu hebu Anita, unajua mi sina story na Kate. Sina story na yeye. Na hata kama alini block, Simjudge. Simjudge.
Bona.
Yes, simjudge.
Bona.
Hivyo tu, si yeye ako na roho mzuri, mi sitaki kumjudge. Hebu muulize tu venye kama walichukua pesa na Regina. Mi sitaki hata place.
So muulize, nilikwambia akikuja hapa maswali yenye unaweza taka kumuuliza, muulize.
Wewe si umuulize.
Ngoja Mike nikuulize.
Anita, mi nataka tu unisaidie juu mi sikuwa na issue na Kate. Hata sijai kuwa na issue na yeye. Niliwashow mi sina issue na Kate. Regina ndio alileta Kate hapa. Mi nataka tu we, hebu uliza tu, muulize tu juu mi sina issue na yeye. Muulize tu ili pia yeye aone mi sina issue na yeye.
Mbona usiniulize wewe mwenyewe?
Si umuulize, si nilikwambia Kate anakuja na ameniambia pahali tutapatana na yeye.
Ask me in person. Si uko hapa, mimi niko hapa.
Si yako hapa. Nikakwambia nitakuita, mwambie.
We muulize. We muulize.
Mwambie.
Si ndio nilikuja kwako unisaidie?
Mbona
Si unisaidie, niulizie.
mbona na sio
Ama basi fanya hivi, mpe simu. Nita unblock namba yako hapa hapa. Upige simu ukiwa hapo na mimi nichukue nikiwa hapa uniambie sasa. Juu inakaa hutaki kuniuliza hapa kwa kamera.
Hey, Kate.
Unataka kuniuliza behind the camera ndio nini? Ongea hapa nikusikie na nikujibu. Maswali unataka kujibiwa.
Saizi unaongea tu hivi.
Naongeaje? Kwani ni uongeaje?
Hey, Kate. Hata venye nimekaa hata hujanisalimia. Si nilikuwa nadhani salamu zetu zilikuwa mahag.
Wewe ndio umeingia. Moki niwe uko na ũhoro. For the first time nimeongea my mother tongue. Sijaiongea na hata watu wajui. By the way,
Unataka basi unataka nikuulizie aje?
Hebu uliza Kate.
si uniambie mimi.
Wacha Anita aulize. Anita, uliza Kate, Regina alichukua pesa aje? Juu unajua ni Regina alichukua. Hiyo tu mimi unajua haja yangu ni pesa.
Mbona unasema ni Regina na hujasikia kama yeye atakwambia hivyo? Ama yeye atasema aje na yeye? Regina, sikiza, Regina the first day nikimuuliza mimi bila wewe, aliniambia alikuwa amechukua 500.
Nani atasema aje?
Kukuja alisema alichukua 10K. Remember very well. Kwa hivyo muulize na yeye ama alichukua 10 bob, alichukua 5 bob. Muulize, chance ni iko kwako. Acha kumuogopa ama unamuogopa?
Muogopi, ni vile tu unajua Kate.
Kwani ulikuwa na nia gani na mimi?
Kate, najua una relate hii story na siwezi taka kuishi kwa regret, but please niambie tu for real haukuwa involved juu najua na kuona ukiwa dem so clean na najua deep inside na feel hauko involved.
Hapa si nini mnasemanga nini? Ah, vijana wanarushanga ma vibes. Si vibes umekaa mkurusha hapa tafadhali. Sawa. Hapa si vibes tunarushiana. Ni uniulize swali ni kujibu.
Si story na vibes. Kate, mimi nataka tu
Ulinijua nikiwa dem so clean. So unajua at times mtu anaweza pretend. Naweza kuwa maybe nilikuwa na pretend. Naweza kuwa maybe nilikuwa na show off. Maybe nilikuwa na, lakini sema kenye imekuleta hapa.
hebu
Nataka mimi unijibu. Ni pesa gani hizo unasema nilikuibia?
mimi sijasema. Mi Regina ndio alicome up na hii story akasema wewe ndio ulibeba do na ukabeba electronics zangu.
Seriously?
So mi nataka tu unisafishie roho, uniambie tu ukweli haukubeba. Mi najua hukubeba. Najua hukubeba.
Sawa, acha sawa unanijua.
Mi nakujua, mi nakujua. Mi najua hukubeba. Nataka tu uniambie tu hukubeba.
Mike, sawa unanijua. Lakini ukitoka ukienda shughuli zako, huko ambia Regina mna shift nyumba. Huku mwambie mnahama totally. Huku mwambie mnahama.
Mi nafanyanga kitu kwa nyumba na sikwambia hata wewe.
Mimi si mtu wako.
Sikuwa nakwambia, but sikuwa nakwambia.
Regina ndio alikuwa mtu wako.
Si nilikuwa nakushow kila kitu na do.
Nini?
Na mbona wewe hukuniambia hivyo ile siku tulikuwa na wewe? Sasa hii ndivyo umeanza kusema ulikuwa unamwambia everything, lakini unasema huko unamwambia mambo na pesa.
Mimi si kila kitu alikuwa ananiambia juu mambo, mimi hawezi kuja kuniambia Regina amefanya aje, anisetia vizuri. Aje.
Si hivyo.
Ongea ukweli.
Huwezi niambia kila kitu.
Ah, no, mi naongea ukweli. Si naongea ukweli.
Ama ulikuwa unakuja unaniambia Regina leo amekausha. Sitano nipeleka moja. Ninge open up my dear, open up.
Na Kate, hizo maneno unaanza.
Sema ukweli.
Sasa hizo maneno unaanza sasa. Hizo maneno sasa tunaongea hapa unajua mimi ni do. Hebu imagine alienda Regina alinitoka 200K. Yaani hata huwezi side na mimi anirudishie.
Una side na wewe na ni mtu wako. Mimi nitaingililia. Hata Biblia imekataa. Imekataa. Ati mahali popote mtu third party ataingililia kwa watu wawili wanapendana, huo ni shetani. Hata si shetani, ni kifo. So mimi ni nani niingililie kati yenu wawili? Nilipanishiwa cell.
Juu ya Matthew na Sarah. Tena nikuja nipanishiwe juu yako. Unajua sel ni kusema nini? Ulikuwa unadhani nilikuwa najikeep aside kwa hiyo nyumba? Ulikuwa unadhani nilikuwa najiweka privately? Yeah?
Au si
Mimi sikuwa nataka story mingi na nyinyi. Nyinyi mbehave venye mta behave kwa hiyo nyumba ni yenyu. Then after kushift, mna shift, mnaenda kupanga story na huko mnasema Kate ni ameiba.
Anita, unajua mi sitaki kupata conversation sana na Kate. Juu ukweli, unajua Kate ongea tu ukweli. Kate hata akitaka fare ya kwenda wapi, sikuwa namnyima. Kate mimi sijai kukausha. Ushainiambia unataka fare ama credo nikakunyima. Hata phone, time hakuwa na simu, nilimbuyia phone. Na hiyo story nilileta ma story mingi na Regina. Na nilibuy hivyo out of Kate ni mtu mpoa. Unaona? Na Kate kweli ni mtu mpoa. Unaona venye ni mrembo?
Na sasa kama unajua demu yako anasumbua, kama unajua sincerely mtu wako ni sumbua na hafurahii kitu, mbona uifanye?
Unajua?
Ungejua Regina ni sumbua na ni huyo huyo simu ilipasuka by the way.
Lakini alikubaia simu.
Sasa niko na tulituli. Kuna katulituli anaweza kuonesha pale. Hiyo simu ili spoil ikavunjika. Na hata
Ni nini? Hata nini?
Unaona? Hata asanti. Hata asanti hana. Lakini mi shida yangu hata haiko huko.
asante unaambiwa hapo hapo.
Mi sina
Wewe utaishi kuambiwa asante.
unajua, acha nikwambie. Anita, unajua kuna kitu moja uelewi. Unajua Kate akitaka kitu ananiambia. Alafu bado anaambia Regina. Inakuwa sasa yeye ananipea pressure na Regina ananipea nini?
Pressure.
Pressure. Unaona niko na pressure mara ngapi?
Mbili.
Mbili. So unaona siwezi kosa kutimiza. Juu pia unajua at the end of the day
Kwani mbona na wewe uwapende wote wawili? Ah, mbona huyu anakupre ana?
Ama ulikuwa na nia gani? Nimemuuliza tu hapa saa hii. Ulikuwa na nia gani na mimi? Juu kama for real ulikuwa unapenda mtu wako, mimi ungekuwa unanifanyia some things.
Yeah, ungekuwa na pressure tu unasema Regina anakupea pressure alafu huyu anakupea pressure aje?
si
That means kuna kitu na feature.
no, si nataka kufurahisha my person. Si nilikuwa nataka Regina afurahie. Lakini pia sikuwa na shida na Kate.
Na huyu
Mbona ni unajua Kate nilikwambia
juu Kate, kumbuka Kate si babe wako.
Unanichanganya hapa.
Unaweza mwambia ama umwambie siku ingine. Na ni siku yenye hata hajui ni lini. Okay? Kama venye unaweza fanyia sister yako na babe wako. Huwezi kuwa na pressure ya sister yako the same same day na babe wako. Ama ulikuwa na
acha nikutoe.
wewe ni kama kuna kitu unanificha.
Hakuna, hapana.
Niambie, niambie.
Hakuna kitu. By the way hakuna kitu.
Nyinyi mnaona aje mafans?
Hakuna kitu.
Abu tafadhali mnisafishie hii nini yenyu.
Hapana. Hakuna kitu.
Nini?
Mimi sitaki mnichafulie CV. Sijakaa hata mwaka nje na mshaanza maneno.
Ni yeye ameonyeshana.
Tafadhali director, please. Niheshimu tafadhali kwa heshima ya bibi yako. Hivyo tu.
Sasa uko na wewe bon, by the way sawa.
Umemuuliza swali.
Ehe.
Umemuuliza swali, alikuwa anataka nini na mimi?
Mhm. Mhm.
Angeheshimu bibi yake ache kuniheshimu.
Mhm.
Ama ni hivyo venye bibi yake aliniambia akani request, Kate fanya hivi, toka nataka kushift.
Mhm. Mhm. Na ukatoka.
Na mimi nikafanya hivyo.
Mhm.
Hivyo ndivyo angekuwa ananiambia. Kate fanya hivi, mimi kwa bibi yangu na hapa na hatafurahia.
Ama wewe mwenyewe ungemwambia I have feelings for you kid. Akuwa akijua hata akitoka kwako anajua fulani fulani alikuwa ananipenda. Sawa wewe una feel lakini uongei.
Hapana, unajua mi sitaki tupitie. Unajua tukienda hivyo mi maneno yangu ya pesa itapotea.
Mhm.
Na mi najua Kate hakuna mahali alihusika.
Mhm.
Uliza tu Kate kama anajua pesa yangu ilipotea kwanza.
Jina yangu imesafishwa.
Muulize kwanza kama anajua pesa yangu ilipotea. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Ujibu.
Nilishift so sijui pesa zako na nyumba zako venye zinaenda mimi.
Na kwa nini Kate, kwa nini mlitoka siku moja na Regina mkaenda missing the same day?
Niliambiwa hiyo siku ndio mnahama.
Na kwani mlihama kaa siko?
Wewe ndio ulikuwa umepeana ruhusa ati kuna hamwa.
Hai Regina, kuna kitu tunafanyanga Kate kasi cha kwambia.
So mi maybe hiyo ilikuwa yenyewe hiyo siku ukarauka kwenda kazi mapema, mimi nikaambiwa Kate fanya hivi juu Mike ameenda, si tuna shift.
Kwanza siku ya stock taking, ile siku mnajua nyinyi wote mnajua nafikanga late kwa hiyo nyumba.
Kwanza nikuulize, pesa Unahanga chini ya kitanda?
Acha kucheka.
Hiyo kitu ni shameful sana.
Simueleze basi ni kitanda aje ulikuwa umeweka wapi ama ni
Ni kitu shameful. Hata usishinde ukieleza. Usishinde ukieleza juu hata mafans washajua ni chini ya kitanda.
No, si niko na safe.
Safe ya nini?
Si niko na safe chini ya kitanda.
Na kwani haikuwa na password?
Si Regina alikuwa anajua.
Na sasa mimi na Regina tunaingilia wapi kwa hiyo safe yako?
Si Regina alisema wewe ndio mlikuwa na yeye mkichukua.
Unachukua pesa yako kwa safe yake, yako. Pesa yako kwa safe yako.
Mkiwa na Regina.
Tukua na yeye.
Regina alikuwa na password na anajua. Si Regina alikuwa nimemuonyesha.
Nyinyi mwacha kunipima akili. Mike, wacha kunipima akili mimi.
Mi unajua mimi by the way mimi najua uko innocent. Lakini nataka tu ili usaidie
Mimi jina yangu imesafishwa. My name is clear.
nataka tu usafishe hii story, at least usafishe kwa Anita hapa ili
Mi ni kwe cleared tafadhali. Hapa pa kwe cleared. Mi Mike, Sitaki story.
at least si hivyo.
Mimi hebu ambia zile kamera zako mlihama na useme Regina ni bibi yako na saizi.
Wewe mlihama?
Tebu, wacha sasa umeanza sasa unanikasirikia kwa nini?
Kuna mahali
Si juu mimi mnanichafulia jina huku.
Acha ukasirika.
Nimetoka kuchafuliwa jina Pastor Short na tena ni hapa, tena ni wewe, tena ni Regina.
Si hivyo. Angalia.
nikuulize wewe, kuna mahali mlikuwa mnahama?
Mimi sikuwa na hama. Unajua, unajua Anita, mimi nimekwambia na unisikizi.
Lakini Regina ni yeye alikuwa anahama na vitu zako ama ni nini? Ama najie.
Nakwambia Regina ni yeye alichukua pesa na akachukua hizo vitu. Mimi najua Kate ako innocent. Hiyo mimi najua. Hata saizi najua. Si unasikia? Si umesikia amejiongelea hapa ako innocent. Yeye hata hajui ni nini tunaongelelea. Si mnasikia hivyo?
Ni hivyo. Si mmejisikililia?
Huyo Regina ni yeye anafaa leta hizo vitu. Unajua tu ni vile, unajua last resort mrogi arogwe
Uroga Regina.
mwenyewe alichukua hizo pesa.
Sawa, mi
Na anajua ni Regina, ni yeye alichukua. Haiwezi kuwa ni Kate. Haiwezi kuwa ni yeye.
Niulize.
hasa ukienda kurogesha unarogesha nani?
Haiwezi kuwa ni yeye.
Nikuulize.
Mwenye alichukua pesa ni Regina.
Nani nani?
Ni wewe, wewe ndio ulikataa kunisikiza.
Ile kuna mahali huu demu ameniambia sasa hapo kwa kuroga.
Mi ile kitu nitafanya, mi nitarogesha Regina. Na wale watu wote wamekula hizo pesa, nitawarogesha. Nitawarogesha. Hebu imagine waende na pesa yangu. Regina hata ashtuki akisikia anaenda kwa polisi. Hata niko na OB na hata ashtuki. Imagine mimi nitawarogesha. Ile hiyo tu ndio ile kitu naweza fanya, kuwarogesha tu.
Kwa hivyo umesema
Kuroga.
Yeah.
nini umetoa?
Nawarogesha.
Nini hiyo?
Nawarogesha OB. Nimeweka wapi OB?
Ngoja. Obi ulitoa kwa mrogi, ama ulitoa kwa polisi?
Hapana. Nilienda nikaripoti kwa polisi lakini sioni kama watanisaidia. Mi nataka wakuje kwa wameuma pesa zangu hivi na mdomo. Naenda kwa mrogi, nawarogesha. Nawarogesha.
Kuroga.
Narogesha Regina.
Kuroga ni option mzuri.
Si ndio?
Ndio the best option. Si hata ungesema unaenda kwa pastor umuombee abadilike.
Juu atarudisha pesa. Mi haja yangu ni pesa.
Unajua anaweza badilika, mpatane, msolve issues then akurefund do zako.
Regina mwenye tulikuwa na yeye. Si tulikuwa na yeye akasema hawezi rudisha. Alisema alichukua 5K.
Alisema akijua huyo mwingine mwenye alichukua hizo zingine akirudisha na yeye atakurudishia hizo zingine.
Alisema Kate, alisema. Jue si mimi nasema.
Alisema Kate akirudisha hizo zingine na yeye atarudisha zenye alichukua hizo zingine.
Regina alisema wewe.
Kwani nani alikuwa mtu wa hiyo nyumba? Nani alikuwa kama bibi?
Ni yeye.
Yeah.
So mi naanzaje mi naingilia wapi kwa mimi, lakini mambo ya
Ebu kwanza, ebu Kate niambie.
Sawa.
kuroga si mzuri.
Kate niambie. Wewe ulijuaje pesa naekanga chini ya kitanda?
Yeye ameniambia.
Mimi nimemwambia pahali pesa yenye ilichukuliwa kwa nyumba ilikuwa wapi.
Kate, ukweli hukuchukua.
Mimi hakuna do nimechukua, Mike. Serious.
Kabisa. Kabisa ile kabisa.
Sasa wewe umesema unaenda
Si mimi, unajua sasa juu sasa mimi najua hukuchukua. Lakini confirm tu. Ukweli hukuchukua.
Mimi hata tukatoka hapa tuende kwa nini? Kwa koti. Mimi naweza sema sikuchukua hizo pesa. Juu for real mtu amechukua pesa hata unajua venye uka. Venye kuna pesa.
Sitakuwa hivi.
You car differently.
Regina anasema Kate alichukua pesa na yeye akachukua. Yeye alisema yes alichukua. Lakini alichukua 10K.
Regina ali admit.
Yeye Regina alisema alichukua 10K only.
10K kwa 200,000. 10K only.
Imagine. Alisema,
Alafu
Only.
imagine alisema hata hakusema 10, alisema 5.
hizo zingine zikaenda.
5 ndio ilikuwa ya kwanza. Nikamuuliza uko sure? Time mwenye ulikuja ndivyo alisema alichukua only 10K ya kwenda kwao.
Hey, hebu imagine out of 200K alitoa 10K.
Na sio hiyo anaenda kwao, mlikuwa mmekosana?
Hatuko tumekosana.
Si alihome akapata hakuna watu kwa nyumba.
Mimi si nilifika kwa nyumba nikapata hamko na pesa haziko.
Huyu na Regina ndio aende, Regina ndio aende kwao, walikuwa wamekosana?
Hapana. Ama mlikuwa mmekosana?
Wewe ulisikia tu, wewe ulishaisikia tukikorofishana?
Issues za bedroom sijuangi.
Ah, wewe ujuangi sikuwa na. Wewe kitu sasa mbona unataka kujifanya?
Wewe kulingana na wewe venye nimesikia ukisema, umesema utaenda kwa mrogi, uroge mwenye aliguza na alichukua hata kama ni 10 bob.
Hebu kwanza achana hapo kwa murogi. Juu kuroga ujue pia wewe ukishika ukiabudu miungu zingine utakuwa among the sinners.
Unajua hii
Kwani Kate ulichukua hata kama ni 1 bob?
Ni better hapana. Si ati nilichukua, ni venye sipendi mambo ya urogi, na hata kama sisi ni wenye dhambi na sisi ni sinners, hata kama lakini hatufai kushika miungu zingine apart from our own creator.
Kate, hebu sikiza. Kate, wacha.
Abudu creator wako, acha kuabudu miungu zingine.
Wacha maneno ya Bible.
Mbona unatambua hizo miungu zingine kuliko Mungu?
Wacha maneno ya Bible. Angalia. Kate, wacha maneno ya Bible. Mimi nitaenda kwa mrogi. Sababu hizo pesa nataka tu ni hebu imagine vile busy ilienda chini. Sasa hata nilihama ile 2B, sasa hizi naishi 1B.
Sasa seriously, tuongee sincerely.
Mimi hakuna cha sincerely. Wacha tu nimroge arudishe pesa.
Tuongee sincerely, Mike. Ni mikono ulikatwa? Ulikatwa mikono?
Hapana.
Ulikatwa miguu?
Hapana.
Macho zilifungika?
Ah.
Unaweza kutafuta pesa zingine.
Lakini roho yangu ilivunjika. Na pesa, wacha
Mbona usitafute hizo zingine mingi upate nyingi kuliko hizo zenye uliibiwa?
sababu hizo nilikuwa nimesweatia sana. Hizo nilikuwa nimesave.
Kwani hauta sweat? Uko how old?
Hizo nilikuwa nimesave sana.
Uko how old na miles zingine nyingi zenye unaenda utatafuta pesa zingine nyingi.
Hizo nilikuwa nimetafuta, nilikuwa nimeshapangia. Hakuna kitu mbaya kaa kupangia.
Kwani ulikuwa umekopeshwa? Ulikuwa umekopeshwa?
Si nilikuwa